Habarini za jioni. Mbona kimya sana? Hamjanywa supu? Habari, mnataka shikamoo. Shikamooni. Vijana, namsikia bibi yangu Profesa Saida anasema marahaba ya kwake peke yake ndio iliyosikika. Nianze kwa kusema kwamba nimefurahi kuwa hapa. Nakumbuka mazungumzo juu ya hiki kitabu yalianza juu ya uzinduzi actually. Yalianza mwaka jana. Nilikuwa kwenye kongamano la kuadhimisha miaka 70 ya kongamano jingine kubwa la Bandung. Hilo la mwaka jana ilikuwa lafanyikia Sri Lanka, na nikakuta miss call kama 20 za mwalimu wangu na rafiki yangu Dr. Lwaitama. Kwa hiyo baadaye nikamtafuta, nikajitetea, akasema hilo ni jambo jema, nimekusamehe kwa sababu nilidhani umekosa revolutionary discipline ya kupokea simu unapopigiwa na comrade. Kwa hiyo ndio akaniambia bwana alichokisema mzee jenerali pale mwanzoni kwamba wanapanga uzinduzi wa hiki kitabu, ilikuwa ni mwaka jana, na walikuwa wamemwalika mgeni rasmi mmoja, mtu mzito, na walipanga uzinduzi ufanyikie pale ambapo ilipofanyika kongamano la 6 la Umajumui wa Afrika, the 6th Pan African Congress, kwa wanayowafuatilia yale. Na yote mawili yakawa na mushkeli kidogo kama hayakuwezekana. Kwa hiyo wakaamua kuchukua uamuzi wa kimapinduzi kutafuta mtu wa kawaida. Na kwa hiyo katika orodha yao ya watu wa kawaida ndio wakanipata mimi. Kwa hiyo kwa ufupi mimi ndio mgeni rasmi leo hii. Pigeni makofi kidogo. Na hapa ndo nimevunja kabati, maana nimetafuta nguo kweli, mimi mwenyewe nguo zangu za kawaida nimetafuta kwa kusaidiwa, ndo nikaambiwa hizi hapa utatokelezea. Na wageni rasmi wenzangu hawa hapa ambao ni wanafunzi wangu. Na kama alivyozungumza Mwalimu Lwaitama, mimi pia hawa Jenerali na Lwaitama ni walimu wangu. Nimeanza kwa kuwaona zamani kidogo, pengine tofauti na hawa vijana ambao ni Gen Z. Mimi ni millennial. Kwa hiyo hata wao wenyewe wananiona mimi ni outdated. Kwa hiyo nilianza kuwaona kwenye television, baadaye kuwasoma kwenye magazeti, na baadaye nilipokuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa kweli Umajumui wa Afrika mimi nilikutana nao kwa bahati mbaya. Na hapa Profesa Saida atanisamehe kidogo, maana ndiye mentor wangu katika hilo. Pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa kimeanzishwa kigoda cha taaluma juu ya Umajumui wa Afrika, na profesa wake wa kwanza alikuwa Profesa Issa Shivji. Na walikuwa wakiandaa makongamano, analeta wanazuoni na wanaharakati wakubwa wakubwa kwenye majina hayo ya Umajumui, kina Samir Amin, kina Wole Soyinka, na wengine. Kwa tunaona kina Mzee Bgoya, ndio nimemwona mara ya kwanza anakuja pale. Jenerali mwenyewe alikuwa anakuja anatuimbia mashairi na kuongoza mijadala, Mwalimu Lwaitama na kadhalika. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwaka wa kwanza hapo. Natembea, tukagundua wanafunzi kwamba ukienda pale kwenye ile kongamano ukihudhuria huwa kuna chakula cha bure. Sasa hawa wenzangu waliosoma zamani, akikwambia Mwalimu Lwaitama kwamba yeye amesoma, huwa nikiwaambia wanafunzi wangu, yani nikitaka wa imagine kwamba kuna uwezekano wa kuwa na jamii tofauti, huwa ninamuomba aje kuzungumza nao. Kwa hiyo wanamuuliza Mwalimu Lwaitama, eti wakati mnasoma nyie ulikuwa ukienda kantini, ukiingia yani kantini unaonyesha tu kitambulisho, unakula chakula chochote unachotaka? Anasema ndio. Au anasema acha uongo bwana. Hawaamini kwa sababu chakula kwao ni bidhaa. Na vijana wengi sana kuna kijana mimi nakumbuka ameanguka kwenye mtihani majuzi kwa sababu ameingia kwenye mtihani hajala siku mbili. Ukiachilia mbali matatizo ya ada. Wanaambia unatoka nyumbani unaenda chuoni hauulizwi kuhusu ada, unasoma mwaka wa kwanza hadi wa tatu bure. Anasema ndio. Na bwenini unaingia bure, ndio. Na bado na pesa unapewa ya matumizi, ndio. Na ya vitabu, ndio. Wanaona ni kama pepo ambayo haijawahi kutokea Tanzania, lakini imewahi kutokea. Kwa sasa na sisi pale yale makongamano ya Kigoda ya kina Profesa Shivji na Profesa Saida walikuwemo mle ndani kama waandalizi, tulikuwa tunaenda pale, ndo kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaonja wakati wa yale makongamano chakula cha bure. Kwa ukiwahi asubuhi unaingia kule juu, unakaa, utafuta siti yako, unapewa kuponi.
Na kwa kweli hatukujua umajumui wa Afrika ni nini. Tulishasikia kuhusu Pan-Africanism kwenye General Studies form 5 na form 6 na chuo wakati tunakuja kwenye DS, atanisamee Professor Rugumamu. Kwa hiyo tulikuwa tuna Pan-Africanism, it's ni itikadi ya dead black men. Yani ukitaja ni watu fulani weusi wa zamani, wahenga kwa lugha ya vijana, walishafariki. Kwa hiyo sisi tuliona haituhusu. Kwa hiyo tulipokuwa tunaenda, suddenly tukaanza kuwa interested. Tumo mle wanaanza, mbona wakizungumza haya mambo yanatuhusu? Wanazungumza mambo mengi tu, wanakosoa ule mfumo unaotufanya tulipe, tuuziwe elimu, kuifanya elimu iwe bidhaa. Mfumo ambao unafanya vijana kutoka familia maskini wanapokuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma, wengine hadi mabinti wanalazimika kufanya kazi za ajabu sana kwa ajili ya kuweza kupata pesa ya kujikimu na kadhalika. Kwa hiyo tukaanza kuwa interested. Baadaye tukatoa hoja mle kwamba bwana, kama hili swala ni la msingi kiasi hiki, kwa nini hakuna kozi ambayo imekuwa dedicated kwa Pan-Africanism hapa chuoni? Kwa hiyo ombi letu likasikika na kilio chetu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikaanzisha kozi ya maalum ya umajumui wa Afrika. Na sisi wakati mpaka inapitishwa na Senate na inaanzishwa, mimi nilikuwa mwaka wa 3 na hiyo kozi ni ya mwaka wa pili. Kwa hiyo tulirudi kuiopti ile kozi. Na leo hii mimi ni mwalimu wa ile kozi baada ya miaka mingi sana kumaliza na kuanza kufundisha. Kwa hiyo hapo button ilihamishwa. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye kwenda kwa ajili ya kupata chakula cha bure, mwisho wa siku tukatekwa. Ndivyo ilivyo itikadi ya umajumui wa Afrika. Ukiwa mbali hauielewi, lakini kadiri unavyosogelea unajua inakuhusu, kwa sababu ni itikadi inayozungumza kuhusu utu wa binadamu na kusema kwamba Mwafrika na yeye huyu mtu ambaye kwa miaka 400 amegeuzwa kama mashine ya kutumika, utu wake umeondolewa, kwamba naye pia ni mtu. Itikadi hii ambayo imepiga mataifa makubwa, imepiga Wareno, wanasema wao hawana makoloni, wana overseas territories. Na kabwana kamoja kanaitwa Kambarage kako Tanzania, baada ya uhuru kanasema uhuru wetu wa Tanganyika hauna maana ikiwa hata sentimita moja ya Afrika haijapata uhuru. Kwa hiyo anaongoza vuguvugu la kuikomboa kusini mwa Afrika. Tunawapiga Wareno Msumbiji, na kwenye picha ya kitabu hapa utamuona jenerali akiwa kijana umri wenu. Hapa yupo na rais wa kwanza wakati huo akiwa mwenyekiti wa Frelimo Samora Machel, katika maeneo yaliyokombolewa kule kusini, kule Msumbiji. Na utamuona pia Mwalimu Lwaitama akiwa na Mwalimu Nyerere. Sasa mimi sitachambua hiki kitabu kama nilivyosema. Mimi kizazi changu kilikuwa ni kizazi chenye bahati. Kama nilivyosema, darasani nimefundishwa na kina Mwalimu Lwaitama, ile kozi alikuwa ni kati ya mwalimu wa kwanza wamekuja kutufundisha. Marafiki zangu wakinimisi kina Mzee Mgoya ananiita. Kwa hiyo mimi Mwalimu wa Afrika nimekutana nao. Nimefanya kazi na kujitolea na kufanya harakati nyingi chini ya Profesa Shivji, Profesa Saida. Nimekutana na jenerali, nimeandika kwenye Raia Mwema, nimekutana naye kwenye vipindi. Kwa hiyo nimemuona. Hawa vijana hawa, siku moja nawakumbuka nimemwalika Mwalimu Lwaitama na wauliza, huyu jamaa mnamfahamu? Anasema hatumjui. Nikasema sasa kuna tatizo. Kwa hiyo hawa Gen Z hawa, kizazi cha kuogopwa sana ambacho watu wengi wakijui, kipo kimya kimya, yani ukiwaona tulikuwa tunawachukulia poa sana. Lakini ukienda huko sehemu mbalimbali, ukienda Nepal wanajua moto wao, ukienda Sri Lanka wanajua moto wao, ukienda Kenya wanajua moto wao. Tanzania hawajawahi kufanya lolote. Kwa hiyo sasa hawa ndio watakaoenda kutuambia umajumui wa Afrika ni nini kulingana na walivyokichambua hiki kitabu. Niseme mawili ya mwisho kwamba kwa juu juu tu na pengine kama majumuisho, ni kwamba katika kozi, kwa bahati mbaya, hata hiyo ya umajumui inayofundisha, kuna kozi nyingine nafundisha African Political Thought. Ile kozi pale chuoni ilianzishwa maalum na hao walikuwa wanafunzi wangu kwenye ile kozi. Kwa sababu political science by its very nature ni kozi ambayo ni Eurocentric.
Wanazuoni wa mle ni wote ni watu, ni wanaume weupe wengi waliokufa. Kwa hiyo ni kozi ambayo inatukuza nadharia, lakini hata utu wa nchi za magharibi, hata mifumo na kadhalika. Kwa ilivyoanzishwa African Political Thought ilikuwa ni kuweka fikra za Waafrika at the center. Sasa nilipoanza kuifundisha ile kozi, na mimi sikujua, labda ni kwa bahati mbaya. Nimeifundisha, nilipomaliza ile semester ya kwanza, semester ya pili, kozi niliyopangiwa ni Gender and Politics in Africa. Sasa ukiwa unafundisha kozi za political science za kawaida, humuoni Mwafrika mle ndani. Ukija kwenye African Political Thought unawaona Waafrika. Ukienda kwenye Gender and Politics in Africa unakumbuka ile syllabus nzima hakuna mwanamke hata mmoja kwenye African Political Thought. Kwa hiyo Gender and Politics in Africa ikanikumbusha kwamba kwenye hii kozi ya African Political Thought nikianza na vingunge humo mle kina Mandela, anazungumza Mandela lakini Winnie Mandela hazungumzi. Anazungumza Lumumba lakini Andre Blois hazungumzi. Anazungumza Marcus Garvey lakini kina Amy Garvey hawazungumzi, Amy Jacques na Amy yule mwingine ambao ndio waliokuwa makomrade katika ujenzi wa mavuguvugu na kadhalika. Atazungumzwa Nyerere, Bibi Titi na wapambanaji wengine hawazungumzwi. Kwa hiyo nikaanza kwa makusudi kila alipo African political thinker mwanaume naongeza na mwanamke na wakajaa, si ndio jamani? Wakajaa. Kwa hiyo kwa makusudi kwenye ile kozi. Sasa hiki kitabu ya kwanza ni kwamba kimeukomboa umajumui wa Afrika kutoka kwenye yani ile Pan-Africanism ambayo kiuhalisia huwa ni Pan-Africanism. Ukitaja Pan-Africanism sura zinazoonekana zote ni za kiume. Lakini kwenye hili cover, ukianzia kwenye cover utaona kuna sura za kina Harriet Tubman, kina Winnie Mandela, wapambanaji hao, wanajeshi wanawake, majeshi makubwa, na stori zao utazikuta humu ndani. Sawa? Kwa hiyo anza kukisoma hiki kitabu. Ya pili, imeukomboa umajumui wa Afrika kutoka kwenye makucha ya dola, hiki kitabu. Kwa sababu kila mara ukizungumza umajumui wa Afrika uliobakia kidogo kidogo, sura zinazoonekana ni za washika dola. Yaani ni maraisi, wale watu wa red carpet Pan-Africanism. Kwa hiyo wakija na mbwembwe kweli, mizinga 21, humu hapa mngekuwa mnakaguliwa pale. Mnakaguliwa pale na watu wanapita pita kukuona kama kuna mhaini asiyekuwa amebeba bomu humu katikati. Lakini hiki kitabu kinazungumza kuhusu maisha ya watu wa kawaida walioangusha mbuyu. Soma story ya Harriet Tubman. Mwanamama ambaye katikati ya mfumo wa utumwa na ukatili wake ulivyokuwa katika Marekani, anapambana kuwakomboa watu wake. Ametengeneza underground train ya miguu, anaenda wametengeneza njia za uficho kuwaondoa watu kwenye majimbo ya Marekani ambapo utumwa umeshamili, kuwapeleka kwenye majimbo ambayo ama hakuna utumwa ama nchi za Canada kwa ajili ya kuwakomboa na wengine na wapambanaji wengine. Kwa hiyo kinazungumza kuhusu watu wa kawaida na mapambano yao dhidi ya ujahili, udhalimu ambao ulikuwa unatweza na kudhalilisha utu wao. Kwa sababu umajumui wa Afrika umeibuka kama itikadi hiyo. Kwa hiyo kwa kweli kwa kukomboa umajumui wa Afrika kutoka kwa wale watu ambao kila miaka watazungumza, wana malengo makubwa. Soma vision zao zile. Kuna moja inaitwa Agenda 2063. Wamejiwekea malengo kufikia mwaka 2063 Afrika iwe imeungana. Kila wakikutana baada ya miaka 5 wanafanya evaluation, wana reaffirm commitment yao kwenye muungano wa Afrika. Alafu baada ya hapo hawafanyi chochote. Sasa hii kitabu kimeurudisha umajumui wa Afrika mtaani kwa hao watu wanaopambana kupigania utu wao, kupambana dhidi ya ujahili wa aina yoyote. Kama kuna ujahili, hata kama ni kuhusu maji mtaani kwako hayajatoka wiki nzima, hayatoki Tanzania. Kenya wana shida hiyo hiyo ya mafuriko Nairobi na maji hayatoki. Rwanda wana shida hiyo hiyo, Mozambiki wana shida hiyo hiyo. Hiyo ni shida ya kimajumui, na wazee wetu hawa ambao kwa kweli bado ni vijana wanatuambia umajumui wa Afrika ndio nguzo sasa, Gen Z. Yaani yale mavuguvugu yenu wanasema sasa unatakiwa uwe na kadira fulani, Na haka sio kwa wazee waliokufa, lakini kanawahusu.